Ni mahangaiko kwa wananchi hawa waliofurushwa jana katika mtaa wa mabanda Mukuru kwa Njenga. Wengi wamebaki bila makao na matumaini ya kupata suluhu yanazidi kudidimia. Mzee Charles Kitonyi alibaki peupe na mkewe pamoja na wanawe watano wasijue pa kukimbilia. Walilala hapo usiku kucha na kustahimili kibaridi na hata leo wangali papa hapa.
Hata nimelala hapa, hata saa hii niko hapa, sijakula tangu jana.
Mahojiano na baadhi yao yanabaini kwamba wamefadhaishwa na kitendo cha serikali cha kuzoea kuwaacha wananchi wake kwenye kilindi la mahangaiko, hususan wanapohamishwa ghafla bila notisi kutolewa.
Kijiji hii inasaidia wengi, inasaidia hata wabunge, inasaidia kila mtu, na lakini wametufanyia madhara. Kwa hivyo tuko 2012 tutapambana nao.
Mimi nilihangaishana na hizi vitu kutoka jana saa 2 mpaka jioni, hata nililala hapa na hizi vitu zangu.
Serikali yenyewe inajua yani kura imebeba nyingi hapa, lakini hawatujali.
Mi bado sijahamia na sijapata nyumba, vitu zangu ziko hapa hivi.
Nimehamia upande wa pipeline ndio nimepata nyumba.
Tumeweka biashara hapa, alafu tunashtukia kumebomolewa bila notice. Sasa tunashangaa sana.
Na hapa kuna baadhi ya watu wengi ambao wametoka Chang'ombe wamekimbilia hapa juu kulingana na nani na hali ya hapa. Kulingana na hali ya hapa renti ni ndogo.
Watu wametoka Chang'ombe wakakuja hapa wakabomolewa, tena hapa wamebomolewa. Hata wajui wataenda wapi sasa.
Masaibu yanayowakumba wenyeji katika mtaa huo Mukuru kwa Njenga sio kwamba yameanza leo, kwani miezi miwili iliyopita walilazimika kuhama katika mtaa wa Chang'ombe baada ya serikali kusema kwamba mtaa huo ulikuwa katika eneo lililotengwa kwa ajili ya safari za ndege. Kutoka hapa mimi ni Frank Otieno wa KTN leo Jumapili.